Unajishangaa, unatamani wanaume, yani huwezi ukajizuia kabisa, yani wewe ndio unaanza kuwachokoza chokoza ili walale na wewe. Yani hivi mimi na shida gani? Yani mimi sielewi. Ukishamaliza kufanya ndo unajisikia vibaya, ila uache. Shetani anakufanya uwe busy na masturbation na pornography ili akili isije ikaprocess chochote cha ziada, kwa sababu zile ni masturbation na pornography ni njia ya shetani ya kudumaza ubongo, kwa sababu kwenye ejaculation ile energy inayotumika kuachilia zile mbegu zikatoka, ile tense kwenye ubongo ni sawasawa na same energy ya kiakili unayohitaji ili kuja na breakthrough ya swali lolote unalotaka. Yaani wewe uwajibiki lolote, kumbe rohoni ni waziri. Imagine. Ila kuzimu wanaanza kuizuia ile nyota isije ikatokeza mdogo mdogo. Kwa baadhi ya tabia ulizonazo, ukweli sio tabia zako, ni kuzimu inajaribu kuzuia usije ukawa mwokozi. Unajishangaa, unatamani wanaume, yani huwezi ukajizuia kabisa, yani wewe ndio unaanza kuwachokoza chokoza ili walale na wewe. Yani hivi mimi na shida gani? Yani mimi sielewi. Ukishamaliza kufanya ndo unajisikia vibaya, ila uache. Shetani anakufanya uwe busy na masturbation na pornography ili akili isije ikaprocess chochote cha ziada, kwa sababu zile ni masturbation na pornography ni njia ya shetani ya kudumaza ubongo, kwa sababu kwenye ejaculation ile energy inayotumika kuachilia zile mbegu zikatoka, ile tense kwenye ubongo ni sawasawa na same energy ya kiakili unayohitaji ili kuja na breakthrough ya swali lolote unalotaka. Kwa mfano nasema hivi, 10,000 inaweza ikazaa, nifanyeje 10,000 iwe milioni? Ile utakapoumiza, ile ukaumiza kichwa, ukaumiza kichwa, ile ukaja na kale kampenyo, ile kichwa kimeumia to the maximum, ukaja na ta, ile ta ndo ambayo inatumika wakati mtu anapoejaculate au anapofikia orgasm, kama ni binti anajichezea au anazini. Kwa hiyo ndio maana maandiko yakasema kwenye Mithali 6:32, azinie na mwanamke ana akili kabisa. Maana kwa sababu kila akitaka akili kitaka kuingia anaitoa kama bao, kama ejaculation. Ndio nakuelewesha sasa, nielewe mtaalamu wa hizi kazi. Kwa hiyo una ejaculate idea. Yeah, unakaa bafuni na sabuni yako una ejaculate mawazo ya maendeleo. Una ejaculate nyimbo ambazo zingekutoa. Don't laugh. This is a serious matter. Ndio maana utashangaa kizazi hiki watu wamekamatwa na hivi vitu. Kama sio picha za uchi anajichua. Ila ndo anaongozaga maombi hapa. Ombi la kwanza, tuombe dhidi ya roho zinazotaka kupambana na masomo. Kaka kaka, akitoka hapa yeye anakwenda kujichua. Wanasema ruka ruka, ukimaliza utatukuta. Na hawezi kutafuta msaada. Wamuone chea. Chea kabisa. Chea, yeye ni kiti. Ana hatima kwenye maisha, yeye ni kiti, anakaliwa na matatizo, anakaliwa na tabia sugu. Ni chea. Ni kiti. Atafuti suluhu. Kwa sababu kuzimu wanajua ukitafuta suluhu utapenya. Tafuta suluhu unaanza kwenda kwenye hatima yako. Ndio maana unagundua watu wenye akili kama Yusufu. Ukisoma Mwanzo 39 mstari wa 7 hadi wa 10. Mwanzo 39 mstari wa 7 hadi wa 10. Wewe unaposoma habari za Yusufu, usifikiri Yusufu alikwepa tu tukio la zinaa. Yusufu alikwepa kuderiva akili yake kwenye mapaja ya mtu. Ndio maana alisema hivi, nitendeje uovu mkubwa nimkose Mungu, nikose inspirations za kiungu, nikose sauti ya Mungu, nikose mawazo kutoka mbinguni. Maana kuna mawazo nitaejaculate hapa. Kuna fursa nitazitoa nikilala na mama Potifa. Wangapi wanamkumbuka Samsoni wa kwenye Waamuzi? Samsoni mnadhiri wa Mungu, kipenzi cha Delila. Samsoni alikuwa mtu wa ajabu sana mwanzoni. Alikuwa kwanza ni mtu mwenye energy sio kwa ya kawaida, nguvu. Lakini cha pili ni mtu ambaye akiliamua jambo linawezekana. Lakini cha tatu alikuwa na imagination ya ajabu. Anaweza akafunika macho hivi, akaimagine Mbweha wamejikusanya hapa, akifungua macho wameshakuja. Alikuwa na imagination isiyokuwa ya kawaida. Ndio maana alikuwa anaweza kukamata mbweha wawili wawili akawafunga mikia na hivi mbweha unawafahamu? Najua mbwa hata awe mbwa koko ukimshika mkia. Mshike mkia, hata paka shika mkia. Ndio utaelewa. Sasa jiulize mbweha wasiofugwa na mtu. Ila Samson alikuwa anakamata mkia wa huyu na wa huyu anawafunga na wafanyi lolote. That's how powerful he was. Lakini siku alipoanza mambo ya ngono, zinaa ambayo wewe unachukulia ni kawaida, me have sex. Tukafanya sex. Tuna date. Mna date, right? Mna date kwamba hamna date. Mnaandikisha ya kwamba hamna tarehe tena mbele. Tarehe si ndo date au? Hamna tarehe mbele. Niko hapa kufanya ukasirike, uchukie dhambi kutoka ndani. Ndo kazi yangu. Kwa Samsoni alipoanza mambo ya ngono ilifika hatua akili hana. Analala akiwa mzima, anaamshwa na Delila. Hey, Wafilisti, Wafilisti. Anakuta na misumari kichwani, amefungwa vishungi vya nywele. Ila cha ajabu haulizi, nani kanifunga? Nani kanifunga? Haulizi. Yaani akili haipo kiasi kwamba hawezi kuulizwa ni vitu vidogo vidogo. Anaamka anasema ukininyoa vichungi vitatu vya nywele, anakuta amenyolewa. Haulizi nani kaninyoa? Yaani akili hamna. Najaribu kuonesha wewe unaweza kufikiri sasa hivi ukimasturbate unapata fun. Ila usichojua you are masturbating your brain. Una masturbate ubongo. Unafikiri unachezea tu organ yako na kusisimka. No, unasisimua sehemu ya investment ya kiakili ya kiungu itoke. Ndio maana Mithali 6:32 inasema, Mithali 6:32, azinie na mwanamke hana akili, zimeishia huko tayari. Ndio maana unaweza kukuta mtu alikuwa mtumishi wa Mungu mzuri mwaminifu, akianza uzinzi nashangaa hata anavyopresent neno inabadilika. Anaanza kupresent vitu shallow. Kama alikuwa na move na power, akihubiri unaona ni kama motivation, ni siasa tu na maarifa ya jamii. No power. Ujumbe haubadilishi tena. Ana notice tu nguvu imeondoka. Samsoni alifika mahali mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kutega kitendawili, akili alionayo anatega kitendawili ambacho hakuna mtu anaweza akakijibu mji mzima. Ndani ya mwenye nguvu ukatoka utamu. Huyu jamaa safari hana akili ya kureason nani alikuwa amenifunga nywele. Nimekuta nywele zimefungwa ukutani, nani kazifunga? Au ana genius wa level hii. This is how sin will squeeze your brain. Ninyi mnafikiri tu dhambi ni rahisi tu, unafanya alafu unasema baba najisikia vibaya. Unalia. Ukimaliza tena jioni unarudia, baba tena nimemaliza tena. Wewe ni mpumbavu. Yaani kwanza kuangalia tu kwanza hicho kitendo cha unakosea asubuhi unakosea tena jioni. Hivi unagundua kwamba akili zimeanza kuisha. Yaani kumbe uelewi hata nini maana ya kuomba msamaha. Yaani hata kuomba msamaha umepoteza definition ya kuomba msamaha. Kwani naongea hivi? Hivi ndivyo hatima za vijana zinavyopotea. Kipindi cha ujana ndo kipindi ambacho Mungu na shetani wanaamua mtu anaelekea wapi. Ndio maana kinawindwa. Ndio maana kuna matakataka mengi yamewekwa sasa. Muda huu ndio umewekewa movie. Kuna site nyingi za bure za kupata movie bure. Kuna za kulipia kama kina Netflix na wengineo. Na nyingine zinazidi kuongezeka. Ukitoka hapo kuna site za kupotezea muda kama TikTok, Instagram, Facebook. Na huko kote wanaongeza features ambazo zitakufanya upoteze. Ukienda Facebook mfano, zamani hakukuwa na kile kipengele cha video. Sasa hivi wameweka. Ukikliki video moja ukaiangalia ikaisha, wanaanza kuletea za aina hiyo. Ili muda uishe, usifanye lolote.
Uwe mzururaji. Ukija kushtuka mwaka umeisha, hujasoma kitabu hata kimoja, ila umeangalia vichekesho, ukumbuki idadi. Mwaka umeisha, hakuna kitu ulichokifanya kinachokuelekeza unapotaka kuja kuwa miaka 10 ijayo. Vitu vya kula muda, time wasters, vimezidi kuongezeka kuliko unavyofikiri. Saiti za uchumba siku hizi wanawawekea, yani unaweza kutafuta mchumba maeneo uliko, hata kama ni wa utani utani au vyovyote, wote watu wamejisajili kwenye site hizo na kuwa na mtu mnapigiana simu. Site za kufanyishwa ngono, kwamba unaweza mtu akakupigia nakwambia nipigie nikukojoze. Kwa hiyo unakuta mtu kabisa anafanya hayo mambo. Zamani sehemu kama chuo hakukuwaga na uhuni. Sasa hivi kuna hadi maraya wa vyuo, maraya wa social. Huyo achana naye, please leave her. Mwache, nguvu za Mungu ziko juu yake. Nisikilize mimi. Kuzimu inakazana kila mahali kuwekeza ili muda uende. Kinachowindwa ni muda. Muda haupo. Unaweza ukasema ndo niko first year na miaka 5 chuo, na kuambia ni kesho tu utakuja kushtuka miaka imebakiza semester moja. Na ukiangalia ulichofanya ndani ya miaka 4 hakionekani isipokuwa tu kufanya mitihani na kukusanya. Hujaongezeka kiakili, hujatengeneza network ya watu wa maana. Ukija kuona